Ni siku 8 sasa baada ya kuanzishwa rasmi kwa soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki, na huku mjadala wa iwapo soko hili litafaulu au ni nani atakayefaidika ukiendelea, wanabiashara bado wanaendelea kukumbana na changamoto za hapo awali zinazosababisha kuzorota kwa hali ya biashara.
As we have witnessed under the Customs Union, implementation of regional integration instruments comes with its own challenges. Infrastructural bottlenecks, persistent non-tariff barriers like police roadblocks and others, high energy costs, all of which increase the cost of doing business, remain some of the challenges affecting the business community in realizing full benefits of the East African integration.
Hata hivyo, serikali kwa upande wake inadokeza kuwa ni sharti ifahamike kuwa kubuniwa kwa miradi mbalimbali ya utendakazi na ufanyibiashara kama ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inakuja na changamoto zake.
There are gains to be made in the East African community integration process, and the business community should seize the opportunity by providing the common market, provided by the common market as we aspire to improve the lives of the people of East Africa.
Jumuiya ya Afrika Mashariki inatarajiwa kuingia katika muungano wa kifedha utakaobuni sarafu moja ya Afrika Mashariki mnamo mwaka wa 2012. Peter Wakaba, KTN, Biashara Leo.